Tumeelewana mashehe? Sasa sio ile kwamba mtu anakaa anapeleleza tu, anafanya nini? Ukiteleza kidogo tu tayari. Tena kama ingekuwa na simu anapiga na picha kabisa, anaanza kusambaza. Sababu eti nao pia ulimkosoa. Kwa dini haiwezi kwenda kwa sura kama hiyo. Lazima kwamba watu wawe na utaratibu wa kukumbushana. Wale ambao wanaona kwamba sisi tunakosea, haya tunakariri mara kwa mara kwamba kama unaona sisi tunakosea, tafadhali. Mamoja umekuja kutuambia, au hata umesemea huko msikitini kwako tu kwamba bwana amekosea kwa hili. Ndio maana sisi mara nyingi huwa tunawakosoa, na wao ubavu wa kuyakosoa yale ambayo tunayasema hawana. Ubavu wa kukosoa ambayo tunayasema hawana. Kama kuna mtu ambaye anaweza akayakosoa, yalla, lakini ana atahaddakum. Tumeelewana eh? Kisema kundi fulani amsiwaseme, thibitisha na wewe ya kwako shehe. Nyingine shehe anasema namba 5, sema ashirku a'dhamu dhulm, kwamba ushirikina ni katika dhulma kubwa. Tulisema kule nyuma, tukatoa na ile mwanzoni, tukatoa na ile aya katika sura Luqman, inna shirka la dhulmun adhim. Sawa, kwamba ushirikina ni katika dhulma kubwa kabisa. Shehe nyingine anasema namba 6 au 7. 6 anasema ibadatu nnasi ba'dhum li ba'dhi min duni llahi, kwamba ni watu kuwaabudu hawa wanawaabudia hawa, yani wanaabudiana wao kwa wao. Ndio maana mtu anapokukwambia kwamba usile mkate, yani anakuharamishia wewe. Nimezungumza hivyo nikiwa na maana kwamba hawa ambao wanawatuma watu, nenda kalete mbuzi, nenda kalete kuku, yule aliyepeleka hii nyama yeye haruhusiwi kuila ile nyama ala mganga. Kwa hiyo inakuwa ni haramu kwake, ili asije akaharibu miko. Kwa mnaposikia mtu kumwabudia mwenzake, si kwa maana mtu amekaa halafu yule mwingine anakuja mbele anasujudu ananyanyuka. Inaweza ikawa hiyo au ikawa ya anapokataza jambo la halali wewe unalolitaka, halafu akakuharamishia na wewe ukakubali, fatilka ibadatu, kwamba huku ni kumwabudu pia. Tena nasema wa hadha hattu min karamati al-insani wa ihanati lahu biidhlalihi liman la yastahiqu al-ibada, kwamba na jambo hili ni katika kuporomosha kabisa ile heshima ya mwanadamu, alafu na kumtweza huyo mwanadamu mwenyewe, kwa sababu umepeleka ibada kwa yule ambaye hastahiki kuabudiwa. Kwa unamdharau yule mwenyewe anayeabudiwa, kadhalika pia na wewe mwenyewe unaitweza nafsi yako kwa Mola wako. Jambo la 8, intisharu albid'i wal khurafat, kuenea kwa bid'a alafu pia na mambo ya ukhurafi katika jamii. Tena Sheikh anasema baina nnas bisababi alaqaidi alfasida, kuenea bid'a, mambo ya hovyo, mambo ya ukhurafi kwa watu kwa sababu ya itikadi mbovu. Fayusaddiqu aljuhalu, kwa hiyo wale watu wajinga wanawasadikisha wale waganga kwa kila wanaoyasema. Hili lina mifano mingi, lakini nafikiri nyewe mtakuwa mnafahamu. Hivi kuna mtu anaweza akapinga kwamba ukiangalia bid'a, uzushi namna ulivyoenea katika miji, Yani bida, uzushi, namna ulivyotangaa katika miji kiasi ambacho mpaka ukisema kwamba hili ni bida, mpaka na hili, kila kitu ni bida. Tena wengine mpaka wakejeli kwamba wao wenyewe wana nini wale wanakataza maneno matatu, badaa, bida, kwamba tunakataza maneno mangapi? Matatu peke yake haya haya. Wakashindwa kuelewa namna walivyo shetani alivyowafanya, aliwafunika mpaka wakawa hawaoni. Mtume anakataza jambo hilo. Yaani kama ni maneno matatu haya kwamba bida, si ndio akalingania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena anasema kullu bid'ati dalala. Haya maneno matatu unayodharau. Wa kullu dalalatin fi an-nar. Afu wewe wakejeli, na kati Mtume anakataza kila kwenye mimbari anaposimama na maswahaba, kila kwenye ndoa, kwenye msiba, sijui wapi, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin. Afu wewe wakejeli. Tena kule mwisho akasema wa kullu bid'atin dalala. Sio kwamba ni dalala tu peke yake, la, wa kullu dalalatin. Tena takiwa kabisa ukaze kama unasema ukiwa ile sehemu ambayo unafanyaje, wanakejeli, na wewe ukaze kabisa kama wanavyokejeli na wao. Wale ikhwan, niliwahi kuwaambia yule mzee mmoja alipokuwa anazungumzia swala, alipofika kwa wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, ile aya ile, anasema namna swala Mungu alivyofanyaje, alivyoitukuza, alivyokubwa. Kwa hiyo akifika pale anasema wa innaha lakabira, anatukuza swala kabira. Kwa hiyo na wewe utakayosema hivyo hivyo wanapokuwa na kejeli kwamba mnalingania maneno mangapi, na wewe ukifika hapo na wewe unakaza kabisa wa kul, twende sawa sawa. Kwa hiyo Mtume anakataza kwamba bida inampeleka mtu moto, si swala la kudharau kwamba maneno matatu tu. Maneno matatu hayo hayo ndio yatakao kuingiza motoni, sababu wewe hautaki kuadabika na kufunzika na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzuri ni yule ambaye anapoambiwa shetani ametuzidia tu, haya mnayosema ni sahihi kabisa, lakini shetani amefanyaje? Ametuzidia tu, kuonyesha kwamba huyu ipo siku shetani atafanyaje? Atamuondoka. Inawezekana kata akaona mchana hivi, kuliko yule yeye katuna kabisa, yule analingania watu, amekaa pale na kitabu chake afuta mpaka vumbi. Umeelewana mashehe? Watu wanafanya kazi ya kuwatoa watu kwenye visa dhulumati, wewe unataka kuwarejesha kule kule, halafu na kukejeli wale ambao wanafanya wanaowalingania. Kwa si masala ya kudharau kwamba nyie mnalingania maneno matatu tu hayo hayo. Ndiyo, ni hayo hayo matatu, lakini wewe ndugu yangu inaonekana bado haujaelewa. Ungekuwa umeelewa shehe, usingeacha. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kwa muda ambao bado wewe haujayaelewa, kwa hiyo inabidi uendelee kukumbushwa hivyo hivyo, watu hawatatoka hapo. Kwa hiyo shekhe anasema intisharul bid'i wal khurafat, katika madhara ya ushirikina ni kuenea bid'a katika mujtamaa, sababu jamii imeacha elimu ikaingia kwenye mambo hayo ya uganga, kwa kaenea uchafu mwingi katika jamii, sababu hawakatazani wao kwa wao, huyu anafanya hili na yule anafanya lile kubwa zaidi, huyu akifanya hili pia na huyu afanya jingine. Jambo la tisa, tadyi'u khalis haqqi Allah ta'ala 'ala an-nas bisarf al-ibadati li ghayrihi tabaraka wa ta'ala. Tadyi'u khalis haqqi Allah ta'ala, anasema tadyi'u khalis haqqi Allah ta'ala 'ala an-nas bisarf al-ibadati li ghayri Allah tabaraka wa ta'ala, kupoteza ule utakaso ambao ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala Sawa eh? Tena kwa watu, na kupeleka ibada kwa asiye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa unapoteza sifa ya uungu, sifa ya uumbaji, na kuwapelekea watu ibada ambazo haziwahusu. 10, anna al-insana al-mushrik yatasabbabu bishirkihi hadha fi ihbat jami'i amalihi wastihqaquhu likhuludi fi an-nar, kwamba mshirikina, kwamba hakika mwanadamu ambaye ni mshirikina anasababisha kwa sababu ya huo ushirikina wake kuporomoka matendo yake yote na kusababisha yeye pia aweze kukaa motoni milele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Anasema inayofuata, annahu wasilatun liakli amwali nnasi bilbatili, kwamba jambo hilo la ushirikina la watu kufanya mambo hayo ni miongoni mwa njia na sababu za kula mali za watu kwa ubatili kabisa. Wasilatun liakli amwali nnasi bilbatili, ni njia za kula mali za watu lakini kwa batili. Namba ngapi hiyo? Namba 11, eh? Kwamba ni watu wanakula mali za watu kwa njia ya uovu. Wasilatu liakli amwali nnasi bilbatili. Siku za nyuma niwahi kusema kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi hizo, lakini alikuwa anapofikiwa na mtu, mfano shehe kupiga unaurudia tena, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikimfahamu. Sasa alikuwa akifikiwa na mtu ambaye ni mheshimiwa, anashakwenda kwake kutibiwa, umevaa suti, anakuambia lete mbuzi. Kwa hiyo unapoleta ile mbuzi, yeye anakusomea dua, halafu anakwambia mbebe huyo mbuzi mgongoni. Umeelewana eh? Unambeba mgongoni na tai yako, kama atakojoa, kama atatoa na kinyesi, unaendelea kumbeba hivyo mpaka amalize. Umeelewana eh? Haya ni mambo ambayo tumeyaona. Sasa mambo kama haya, na wewe ni mheshimiwa, wewe unaonaje? Yaani kule unakoishi katika jamii wanakuona wewe nani? Mheshimiwa, au sio? Halafu unakwenda kwa mtu anatweza utu wako, halafu mnataka maisha yetu asiseme. Yaani mtu anaona mambo haya, hata kama na maana yale mambo ambayo anakuwa anayasema kwamba sio kwako wewe, sio kwake yeye, lakini sasa kutoa kwenye huyu mkojo wa mbuzi huu. Tumeelewana mashehe? Jambo la mwisho ngoja nimalizie, anasema annahu yusabbibu wuqu'i al-uqubati wal halaki fama halakat al-umamu as-sabiqa illa bisababi ash-shirki billahi. Alafu anaendelea anasema watasallut al-a'da wa adamu at-tamkin fil ardi, kwamba ni sababu za kutokea mabalaa, sababu wuqu'i al-uqubati wal halaki, sababu za kutokea adhabu halafu pia na maangamivu, sababu wale waliotangulia waliangamia kwa sababu hiyo, au waliangamia kwa sababu hizo za kufanya hayo mambo ambayo yalokatazwa, lakini wao wakawa wanaendelea nayo.
Na maadui pia anasema watasallut al-a'da, Allah tabaraka wa taala akasaliti watu kutokana na maadui, kutokana na hayo walikuwa wakiyafanya akawasaliti na maadui. Wa adamu tamkini fil ardi, na kutowapa kutowamakinisha katika mgongo wa ardhi. Ukisoma katika Suratu Nuri, tumalizie na aya hiyo, aya 55, Allah tabaraka wa taala anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. 50 55 55 Suratu Nuri, kwamba Allah tabaraka wa taala aliwaahidi wale ambao walioamini miongoni mwenu alafu na wakafanya matendo mema. Amewaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, kwamba la yastakhlifa, jazakallahu khair, la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablikum, ndio hivyo, min qablihim, kwamba Allah atakupeni ukhalifa, utawala katika mgongo wa ardhi kama alivyowapa wale waliokuwa kabla yao. Anasema wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Kadhalika pia Allah tabaraka wa taala atawamakinisha katika mgongo wa ardhi kuhusiana na jambo hilo la dini ambao amewachagulia wao. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia kutokana na ule uoga wao, atawabadilishia amani kuwa amani. Miaka ya nyuma katika mji wa Maka, ukisoma katika vitabu vya historia unakuta vinaeleza namna mji ulivyokuwa, wizi umekithiri kupita maelezo. Wale wanaokwenda kufanya umra au hija walipokuwa wakizunguka, kuna watu ambao kazi yao walitengeneza kamti fulani kama vile ndoano, kwa ikawa ni kuchota zile nini zile kwenye ile mikoba yao pesa zao zile. Kwa amani ikawa ndogo katika mji wa Maka. Kwa Allah anasema kwamba kwa kama tutafanya haya, ukhalifa, utawala utakuwa ni wa Waislamu. Lakini akatoa masharti mawili. Sharti la kwanza, yaabudunani, waniabudie mimi. Au kule nyuma anasema jambo la kwanza al-iman, ni kuniamini mimi. Tushakusema siku za nyuma, al-imanu imekusanya vitu vingi. Al-imanu bis-suhfi, al-imanu bil-mizani, al-imanu bil-qantara, al-imanu bil-hawdi, al-imanu bil-jisri, al-iman, kila kile ambacho kinatakiwa kuaminiwa wewe utakiwa ukiamini. Kwa Allah anasema jambo la kwanza ni al-iman, pili yaabudunani, waniabudie mimi. La tatu akasema la yushirikuna bi shay'an, kwamba wasinishirikishe mimi na chochote. Kwa kama tutayafanya haya, basi tutarajie kwamba ukhalifa uko mbeleni, lakini masharti haya lazima yakamilike. Allah atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila albatila. Allahumma aslih a'immatana wa ulata umurina. Allah ajalie watawala waweze kuiona haki Na ajalie wale ambao wanawashauri wawashauri vizuri, na Allah awape wapambe wa sawa sawa. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Jazakumullahu khaira.
Unasikiliza Mashobe Media.